Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika mkutano huu wapo wawakilishi wa ofisi ya mkurugenzi, yupo Mheshimiwa mwenyekiti wa wenyeviti, lakini pia na wadau wetu muhimu kabisa DSTV pamoja na Wasafi Media. Bila kupoteza muda, naomba nikukaribishe ili uweze kuongea na waandishi wa habari. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Asante. Asalamu alaikum. Waandishi wa habari itikieni. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote ninapenda kutumia fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumekutana kwa mara nyingine tena. Mara ya mwisho tumekutana hapa, tulitangaza azma yetu ya kupenda kuwa na Temeke Gulio, kuwapa fursa wafanyabiashara wadogo wadogo wa wilaya ya Temeke kwenye maeneo ambao wameelekezwa kwenda kufanya biashara zao, basi tuya promote yale maeneo, lakini pia tuwapelekee fursa mbalimbali ikiwemo ni fursa za elimu ya mikopo ya fedha, lakini pia fursa za kuweza kuuza bidhaa zao na kutangaza bidhaa zao. Hivyo basi, ndugu waandishi wa habari wa Tanzania mnatuangalia hivi sasa, ni furaha yangu kuwatangazia rasmi tarehe ambayo tutazindua Temeke Gulio, kauli mbiu yetu ikiwa ni Temeke tukutane sokoni. Na siku hiyo ya uzinduzi itakuwa ni tarehe 19 mwezi huu wa 11 mwaka huu wa 2021. Na tutafanyia uzinduzi huo kwenye soko letu la DMDP Makangarawe. Tujipige makofi. Na kwa nini labda tumechagua Makangarawe? Ni kwa sababu kwanza huko nyuma soko letu la Makangarawe lilikuwa halifanyi vizuri kabisa, lakini baada ya hili zoezi la kuwaelekeza wamachinga na wafanyabiashara wadogo wadogo kutoka barabarani kwenye maeneo yale tano yaliyoainishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenda kwenye maeneo ambayo ni rasmi, Makangarawe ilikuwa ni soko la kwanza ambalo wafanyabiashara wengi wadogo wadogo kutoka hapa Temeke walijaa kweli kweli. Na baada ya kuona hamasa yao imekuwa kubwa, na sisi kama viongozi serikalini tukasema tuwaunge mkono, kwa sababu mtu akiitikia wito wa serikali akatii sheria hiyo bila shurti, basi ana haki ya kuungwa mkono. Lakini baada ya kutangaza tarehe yetu hiyo tarehe 19, nina furaha kubwa zaidi ya kutangaza wadau ambao tutashirikiana nao kwenye kufanikisha Temeke Gulio, Temeke tukutane sokoni. Mabibi na mabwana, napenda kwanza kuwashukuru sana wenzetu wa DSTV, DSTV Poa. Hii kauli yao hii, zigo kama lote. Zigo kama lote. Nikupongeze sana ndugu yangu Baraka Shelukindo, kwa kweli DSTV mmejua kugusa wananchi wa kawaida. Lakini pia kupitia kauli kampeni yenu hii ya zigo kama lote DSTV Poa, mmeweza kutusaidia kuinua vipaji vya hapa hapa Tanzania, ambapo kuna vipaji vingi. Na sisi Temeke tunajinasibu kama ni Temeke home of sports, home of entertainment, kwa sababu vipaji ni vingi, vijana ni wengi. Kwa hivyo mimi naamini ushiriki wenu katika hili unaendana na ile kazi ambayo mnaifanya ya kuinua vipaji vya Watanzania wa halisi, lakini pia kuendelea kugusa maisha ya Watanzania wa kawaida. Na hata sisi Temeke Gulio lengo letu ni kugusa hali ya Watanzania wa kawaida ambao wanataka kujikwamua kimaisha kupitia kufanya biashara ndogo ndogo. Lakini ninaamini kwa DSTV kuingia sasa Temeke na kupitia kampeni yetu hii, ninaamini sana pia vijana wengi watavutika kuangalia nini mnafanya na fursa zilizopo, na nina imani mtaweza hata kupata kikundi fulani hivi cha Temeke cha kukisupport na wenyewe wakapata airtime kwenye channel zenu ambazo zinaonekana kupitia DSTV. Kwa hiyo DSTV tunawashukuru sana na tunasema katika hili kwa kweli mimi naona mafanikio yatakuwa ni makubwa sana, mwamko utakuwa ni mkubwa sana. Wanatemeke wako tayari kuwapokea DSTV, lakini pia wako tayari kupokea hii Temeke Gulio. Lakini pia nipende kutambulisha media partners wetu, washiriki wetu kwa upande wa media ambao ni Wasafi Media. Kwa kweli tunawashukuru sana. Unajua sisi kama viongozi wenyewe hatuwezi, lakini tukishirikiana na wadau kama nyinyi ambao mko kwenye sekta binafsi, hizi ndio kazi mnazozifanya kila siku. Kwa hiyo sisi tukiwa tuna maono, tukiwa tuna wawezeshaji kama nyinyi wa kutuwezesha yale maono kufanikiwa, sisi tunapata faraja sana. Kwa hiyo niwashukuru sana Wasafi Media. Wasafi Media ni media ambayo imekuja kwa kasi sana. Nadhani mnashika namba moja kwa kusikilizwa na kuangaliwa kwa ukanda huu wa Pwani.
Kwa hivyo tuna imani sana kupitia Wasafi Media tutaweza kufikia watu wengi wa nje ya Temeke kuweza kuhudhuria kwenye magulio yetu, kuweza kununua bidhaa kwa bei za chini, lakini pia kuweza kuunga mkono wafanyabiashara wetu wadogo wadogo. Lakini kipekee kabisa nipende kutumia fursa hii kumshukuru mwasisi wa Wasafi Media ndugu yangu Naseeb Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Kwa kweli ni kijana mwenzetu na amekuwa akituunga mkono kwenye masuala mengi. Kama viongozi vijana tunafurahi kuungwa mkono na kijana mwenzetu, kwa maana yeye ana nguvu kwenye ushawishi wa watu na ameona aungane na serikali yake, lakini serikali ambayo inaongozwa na vijana wenzake. Na mimi hii iwe ni funzo kwa sisi kama vijana, tushirikiane. Hata Baraka wewe ni kijana bado. Kwa hiyo tushirikiane, tuunganishe nguvu ili tuwe na nguvu kubwa zaidi katika kufanikisha maono ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo naomba utume salamu zangu kwa ndugu yangu Naseeb Abdul Diamond Platnumz, na kwamba sisi kama wilaya ya Temeke tunamshukuru sana na tunampongeza kwa kazi kubwa anayofanya kupitia yeye kama msanii, lakini pia kupitia media yake ya Wasafi TV na Wasafi FM. Na tuna imani kupitia media zake hizi tutafikia wananchi wengi sana wa ndani na nje ya Temeke, lakini pia wa ndani na nje ya Dar es Salaam na ndani ya nje ya Tanzania. Na Temeke itaendelea kusomeka kwenye ramani za ulimwengu wote, kwa sababu nyinyi mna usemi wenu la Africa is watching. Kwa hiyo tunaamini Afrika na sisi itaitazama Temeke, itatazama wafanyabiashara wadogo wadogo wa Temeke, na itakuwa ni mwanzo pia kuchochea wafanyabiashara wetu hawa kujiona kwa namna kitofauti, wasibaki pale walipo, watamani kupanda zaidi na zaidi. Na hayo kiukweli ndiyo maono ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba wafanyabiashara wetu wawezeshe pia wasiishie kwenye udogo wao, lakini waweze kupanda kwenye madaraja mengine ya juu zaidi, kwa sababu kila safari moja huanzisha nyingine, na hata wafanyabiashara wakubwa wengi walianza na biashara ndogo. Kwa hiyo tunaamini kwamba wakijiona kwenye luninga ya Wasafi TV, wakijisikia kwenye radio, na wao watajiona kwenye ukubwa huo. Na tukiwa na kampuni mbalimbali na taasisi mbalimbali za fedha ambazo nazo zitashiriki katika kuwahamasisha na kutoa mikopo na fursa mbalimbali za kifedha, ninaamini na wao watapanuka uwezo wao, fikra zao, watatamani kuwa kwenye madaraja ya juu zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana Wasafi Media, peleka salamu zetu kwa Naseeb Diamond Platnumz kwamba Temeke tunamshukuru sana, amekuwa ni mdau mkubwa sana wa vijana, na sasa hivi ukiangalia pia wafanyabiashara wengi wadogo wadogo ni vijana wenzetu. Ni vijana wenzetu. Kwa hiyo naamini ataweza kuwashawishi kufanya biashara zao kwa weledi zaidi, kwa tija zaidi na kuwa na maono makubwa. Tunapenda watu wapate maono makubwa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kikubwa ilikuwa ni hicho, kuwatangazia kwamba tutaanza rasmi Temeke Gulio, Temeke tukutane sokoni tarehe 19, na uzinduzi wetu utafanyika kwenye soko letu la Makangarawe, lakini pia kuwatambulisha rasmi wadau wetu wakuu ambao ni DSTV, lakini pia Wasafi Media ambao ndio watakuwa key media partners wetu katika kuwasilisha ujumbe, lakini pia kutangaza masoko yetu. Na niseme tu kwamba hii ni fursa pia ya sisi Temeke kutangaza masoko yetu. Na kwa kutangaza masoko yetu, hata wale ambao wangependa kufanya shughuli kwenye masoko yetu ni fursa na wao kujionea na kushiriki kwenye hizo fursa kupitia manispaa yetu ya Temeke. Lakini pamoja na hayo niseme tu kwamba sisi tunafanya haya yote ili kuwasaidia na kuwawezesha wananchi kuweza kujikwamua kiuchumi. Kujikwamua kiuchumi na kuweza kujitegemea. Lakini nitumie pia fursa hii kuendelea kuwasisitizia wafanyabiashara wote wadogo wadogo kwenda kwenye maeneo yaliyoelekezwa kwa ajili ya kufanyia biashara. Na hii kampeni itagusa tu maeneo rasmi ambayo tumepeleka wafanyabiashara wadogo wadogo. Tutagusa tu maeneo rasmi ambayo tutapeleka wafanyabiashara wadogo wadogo. Tutaenda Makangarawe, tutaenda soko la Kijichi, tutaenda Saku, Chamazi, tutaenda Buza, tutaenda Sigara. Kwa hiyo tutalenga maeneo ambayo wafanyabiashara wadogo wadogo wameitikia wito wa serikali na wameenda kwenye maeneo rasmi, na sisi tutapeleka fursa kule. Tulishasema mwanzoni kwamba fursa hizi zitaenda kwenye maeneo ambayo tumepanga wafanyabiashara wadogo wadogo vizuri, ili na wao waone raha ya kwenda kwenye haya maeneo mapya ambayo serikali imeelekeza waweze kwenda. Baada ya kusema hayo, labda nimkaribishe ndugu yangu Baraka, kwa sababu niseme bila wewe pengine tusingekuwa hapa, tusingefanikisha hili. Basi naweza kusema maneno mawili matatu, halafu tutahitimisha na wenzetu kutoka Wasafi Media. Asanteni sana. Mic zinabidi zihame.
Okay. Yes. Okay. Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Nafikiri kwanza naomba nitoe shukrani kubwa sana kwa mkuu wetu wa wilaya ya Temeke kwa kuweza kutufikiria sisi kama tuwe mapatna kwenye initiative hii ambayo kwa kweli inatia moyo na tupa nguvu, especially sisi vijana, kwa sababu ni mawazo ambayo kidogo ni tofauti na yale ambayo yamezoeleka. Lakini pia niwashukuru sana Wasafi. Wasafi sisi ni partners wetu, na nilikuwa nasikia raha sana mkuu wa wilaya alipokuwa akizungumza kusema anaiona fursa ya vijana wa Temeke kukua na kuonekana mbali zaidi. Wasafi wapo ndani ya DSTV na tunawafikisha Afrika nzima. Kwa hiyo hata ile slogan yao ya Africa is watching ni kwa sababu wako ndani ya DSTV, ndio maana wanaonekana Afrika nzima. Tukirudi kwenye shughuli hii muhimu sana au initiative hii muhimu sana, sisi tuna furaha kubwa sana kuona na sisi tunaweza kuweka mchango wetu kidogo kuweza kufikisha ile azma kubwa ya kuwarudisha wafanyabiashara wadogo wadogo hawa kwenye maeneo ambayo yametengwa rasmi. Na kilichotuvuta kikubwa, tuliona mwezi wa 9 tulianzisha kampeni yetu hii baada ya kuzindua kifurushi cha DSTV Poa ambacho kilikuwa ni affordable kabisa, shilingi 9,900. Kifurushi hichi bado kipo. Mtanzania yoyote anaweza kukipata. Tulishusha bei, ile mteja mpya analipa shilingi 59,000, anafungiwa dikoda yake nyumbani na anaweza kupata mwezi mmoja wa kwanza. Ndani ya kifurushi hichi kuna channel 42. Lakini kikubwa zaidi kuna channel ya Maisha Magic Poa ambayo yenyewe imejikita zaidi katika kusupport vijana wa Kitanzania, vijana ambao wameonyesha vipaji vikubwa, ili waweze kwanza kuonyesha talenti yao, pili kuweza kujikwamua katika maisha kwa sababu sanaa ni ajira, lakini la tatu ni kutangaza Utanzania. Utanzania wetu, culture yetu, tabia zetu nzuri, matendo yetu mazuri, ambayo kama nilivyosema awali yanapata wasaa sasa wa kuonekana Afrika nzima. Sasa basi, kwa kuja Temeke kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini pia kushirikiana na Wasafi, tunaamini kabisa ile notion ya kufikiri DSTV ni kitu cha matawi ya juu tu au ni kitu cha watu fulani. Tunataka wakazi wa Temeke, especially wafanyabiashara hawa wadogo, waweze kupata opportunity kwanza ya kuwa na DSTV, lakini pili wajifunze, na tatu watumie wasaa huu ambao upo tutakapokuwa karibu yao, kuweka walichosema mkuu wa wilaya, basi watafute fursa, kwa sababu haya mambo yanawezekana. Watu wanaweza kutengeneza kipindi chao, watu wanaweza kuonyesha ujuzi wao, watu wanaweza kufanya mambo ambayo wakati mwingine unafikiri kwamba haya ni ya watu fulani tu. Tunaamini kwa kuja karibu tutaweza kuonana, tutaweza kuzungumza na hizi fursa zitaweza kuwa wazi. Kwa hiyo hili kwetu sisi ni kubwa sana. Bila kupoteza muda, naomba nirudie tena kusema tuna furaha kubwa sana kuwa part ya hii exercise ya mkuu wa wilaya, na tutakuwa pamoja na wananchi wa Temeke wakati kampeni hii itakapokuwa inaendelea. Asanteni sana.
Ndekumusheya.
Nawasalimu kwa jina la Muungano, kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari, yes, na wadau wengine ambao mmeweza kujumuika kwenye hii place. Cha kwanza napenda kumshukuru mkuu wa wilaya toka siku ya kwanza ambapo alitufikiria Wasafi Media, kwa maana ya kwamba kuona kwamba tunaweza tukashikiana naye kwenye hili jambo la Temeke Gurio, na haikuwa ngumu sana kwetu kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tunavifanya pia, na nilipomshirikisha mkurugenzi wa Wasafi Media Bwana Naseeb Abdul Diamond Platnumz kwenye hili alilipokea vizuri na akatoa na mawazo yake pia, akaona ni kitu kizuri ambacho tunaweza tukajumuika na ofisi ya wilaya ya Temeke. Tumekuwa tuna programu yetu ambayo inaitwa Mtaani Kumenoga, tumekuwa tukifanya katika kipindi cha Mashamsham ambapo DSTV ni wadau wetu pia. Kwa hiyo lilipokuja lile tumekuwa tukifanya sisi pia huko mitaani. Kwa tulivyoliona tukaona ni jambo zuri, lakini tukaona ni jambo ambalo lina tija, linaenda kuwagusa watu wa kawaida, linaenda kuwagusa wafanyabiashara wadogo wadogo. Na kingine tu labda niweze kumwambia Mheshimiwa DC, hata Diamond alipolipokea, kwa sababu naye pia ashakuwa mfanyabiashara mdogo, alishawahi kufanya katika uuzaji wa nguo, anazijua changamoto za wafanyabiashara wadogo ambazo wanakutana nazo, anajua ni namna gani ambavyo wanaweza kuwa promoted na wakafanya biashara vizuri. Ndio maana akasema nje ya hii Mtaani Kumenoga tutakwenda na Temeke Gurio na tutaenda kuifanya kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nachoweza kuzungumza tu hapa ni kwamba napenda kuwaambia kwanza hawa wafanyabiashara wadogo kwamba waweze kwenda kwenye yale maeneo ambayo wametengewa na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa maana na manispaa, kwa maana ya kwamba hiki kitu kinaenda kufanyika ni kitu kikubwa. Inawezekana labda ushawahi kusikia Gurio Gurio Gurio, lakini nataka niwaambie tu kwamba mkuu wa wilaya wa Temeke Mheshimiwa dada yangu hapa Mheshimiwa Jokate Mwegelo, kwa jinsi ninavyomfahamu sije kumuona akifanya tukio dogo. Yani obvious akifanya tukio lazima liwe kubwa. Lakini ukiachana na hivyo tu, unapozungumzia Wasafi, ametoka kusema hapa, no doubt Wasafi kwa sasa ndio kituo namba moja Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hatuje kufanya tukio dogo. Ukiona Wasafi wapo kwenye tukio, ujue tukio hilo sio dogo. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba tunaenda kufanya kitu kikubwa sana, ni gulio kubwa. Kwa hiyo waende wawahi yale maeneo, kwa maana ya kwamba sio kesho na kesho kutwa ikaona kuna watu wametoka Kinondoni, wametoka wapi, wakaona hii fursa wakaenda kuchukua yale maeneo, baadaye zikaanza kuja kuwa lawama. Kwa hiyo tunawaambia ni kitu kikubwa kinaenda kufanyika huko. Tukishikilia jambo, tuje kulishikilia jambo kwa udogo. Na hasa mkurugenzi kama amelibariki jambo, nafikiri wanafahamu Diamond akifanya jambo lake tu kama personal huwa linakuwaje. Kwa hiyo amesema hili tunalibeba, tunakwenda nalo. Kwa maana kwamba tunaenda kupromote hayo maeneo, tunaenda kuyatangaza, mwisho wa siku ni lazima tunaenda kufanya jambo ambalo litakuwa na mwitikio na litakuwa na impact mara 100 zaidi ya vile ambavyo watu wengine wanategemea. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kwa wafanyabiashara tu, niweze kuwaambia wafanyabiashara wadogo waweze kukimbilia hizo fursa. Lakini pia nilikuwa nazungumza na hata wakati nazungumza hapa na ndugu yangu hapa Baraka Shelukindo, first time wakati tunazungumza kuhusiana na hii, nilimwambia naye pia akasema kwa sababu tuna hili, tuna zigo. Unaona, akaniambia bwana tuna zigo na hawa watu wa kawaida ndio watu wetu. Sisi tuna fursa nyingi pia tunataka tuende nao. Akaniambia Baraka, mimi nipo okay na tutakwenda pamoja na hichi kitu. Kwa hiyo na akaniambia tunaenda kuifanya kwa sababu hii ni sehemu ya CSR, ni sehemu ya huduma. Nikamwambia na sisi pia tunaifanya hii kama Wasafi, sio biashara, tunaenda kufanya ni huduma. Kwa hiyo nataka kuwaambia pia wadau wengine tofauti tofauti waelewe kwamba hii ni fursa pia kwao, kwa sababu sisi tunaichukulia kama huduma, hii sio biashara. Tunaenda kuwatumikia Watanzania, tunaenda kuwatumikia Wanatemeke kwa kutumia platform yetu hii kama nilivyowaambia, kwa sababu hii pia kwa mkurugenzi ambaye ndio muasisi wa Wasafi Media ashapita kwenye changamoto hizi, ashapita kwenye ufanyaji wa biashara katika udogo udogo. Kwa hiyo yeye anataka itumie hii kama kurudisha pia kuwainua wafanyabiashara. Kwa hiyo tunaomba wadau wengine waweze kuja, tuweze kukaa tuzungumze, kwa sababu sio biashara, tunaenda kwa pamoja kwenda kuendeleza na kuweza kutimiza kile ambacho hata Mheshimiwa Rais pia mama yetu kipenzi amekuwa akitumia nguvu, amekuwa akiwekeza muda mwingi, akiwa akisisitiza sana katika makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo na kundi hili sisi kama Wasafi tunawakaribisha au wadau wengine. Kuna wadau wadogo wadogo, nilikuwa naongea na dadangu mmoja anafanya biashara ya matauli ya kike, akaniambia naona sasa sisi tumesikia mko na DSTV, naona kuna wadau wengine wapo, sisi tunaina kuwaje sisi ambao ni wafanyabiashara wadogo wadogo? Akaniambia no, cha kwanza nataka niwaambie tu kwamba sisi kama Wasafi ambao tunaenda kuitoa hii platform, kitu cha kwanza lazima unayekuja lazima uwe na promotion. Maana yake kwamba bidhaa unaokuja kuiuza katika haya maeneo au kitu unakuja kufanya, cha kwanza kiwe kina punguzo Hilo la kwanza lazima kiwe kinapunguza. And then usije ukafikiria kwamba sisi tutacharge, yani tuko hapa kwa ajili ya kucharge biashara au labda tunataka kufanya matangazo. No, tuko hapa kwa sababu ya kutekeleza kile ambacho kimewekwa na manispaa na kile ambacho kimesimamiwa na mkuu wa wilaya. Ndio maana leo unaona DSTV wako hapa, sio kwa sababu ya kuja kufanya chochote, lakini wapo hapa kwa ajili ya kuleta fursa, wapo hapa kwa ajili ya kusupport kile ambacho kimewekwa na mkuu wa wilaya. Mimi nataka niwaambieni tu na nisisitize tena kwa wafanyabiashara, najua nini kitatokea. Naongea leo, hata mkuu wa wilaya upo hapa, najua hichi ndio kitatokea. Msipowahi hayo maeneo zisije zikaja lawama. Tarehe 19 tunaanza mziki wetu, tutakuwepo pale Makangarawe. Nafikiri baada ya hapo wote tutajua nini kinacho kutokea. Ni burudani, biashara, fursa na elimu. Yaani tunaona pale ni kuuza na kununua na kuburudika. Baada ya hapo mimi niseme tu asanteni sana na asante mkuu wa wilaya kwa kuweza kutambua unamba moja wa Wasafi FM, na kweli namba moja, no doubt. Lakini pia yes, na kimataifa kabisa, yes for sure. Yes. Na tunawashukuru DSTV pia kwa sababu kupitia Wasafi TV tunaonekana kimataifa. Kwa hiyo ndio maana tunasema Africa is watching. Kwa hiyo hilo pia halina doubt. Kwa hiyo baada ya hapo na sasa hivi tuko live pia, tuko mubashara.
Na sasa hivi tuko live.
Kwa hiyo nafikiri pia dunia sasa hivi inaangalia kinachoendelea.
Temeke.
Kwa hiyo lakini pia nisisahau wakati naongea na mkurugenzi kuhusiana na ile, akasema nje tu ya hichi ambacho tunaenda kukifanya kupromote na kushirikiana, kuna wafanyabiashara wadogo wadogo wapo huko Temeke, wapo kwenye hao magulio. Akaona sasa kuna biashara zao wengine au bidhaa wanazoziuza zinahitaji kuwa promoted. Akasema tutawatangazia bure. Kwa hiyo ukiwepo huko wewe ambaye unajua kabisa ni mwanatemeke, uko karibu na hayo maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, unaona biashara yako inatakiwa iwe promoted, yani itangazwe, njoo kwenye hayo maeneo, Wasafi itakupromote, itakuzungumzia for free. Kwa hiyo mimi kwa kumaliza nishukuru, asanteni.
Asante. Ndugu waandishi wa habari, nadhani Africa is watching Temeke right now. Kupitia Wasafi TV, lakini pia YouTube, kupitia Wasafi TV ndani ya DSTV, lakini kupitia YouTube. Jamani, press hii tulikuwa mubashara. Msijisaulishe wala msijipoteze ufahamu. Afrika imejua leo Temeke tumezindua Temeke Gulio, Temeke tukutane sokoni. Na Afrika itaijua tu Buza.
Kabisa.
Kupitia Buza, Chamazi, wapi, kupitia tukio hili ambalo tunaenda kulifanya Temeke Gulio. Kwa hiyo kiukubwa ndio ilikuwa ni hayo, ndugu waandishi wa habari. Tunawashukuru sana. Tukutane kwenye uzinduzi kuanzia leo mpaka siku ya uzinduzi, kwani tutafanya promotion kubwa ya eneo letu la uzinduzi. Kwa hivyo tutaandaa uzinduzi mzuri pale Makangarawe. Uzuri tuko na katibu tawala DAS pale, nadhani maandalizi yataenda vizuri, tuna wenzetu wa Wasafi na wadau wetu mbalimbali. Na kama alivyosema, hii ni fursa kwa wafanyabiashara ambao kwenye maeneo ambayo tumetenga. Wasafi nadhani ndio wana following kubwa kwenye Instagram. Najua sasa hivi vijana wote wanataka kuwa Instagram, kwenye Facebook, kwenye YouTube. Leta ubunifu wako, leta kazi zako, leta bidhaa zako, tutazitangaza bure. Jamani, hii kuna fursa gani nyingine zaidi ya hii? Hata wale wanaosafirisha mazao kwa jumla, tunao wengi huku, nyanya, sijui viazi, ni ndo utajulikana hata Malawi siku hiyo. Watakuona. Kwa hiyo usione kama ni jambo dogo au usione unafanya biashara ndogo. Kila mtu alianza sehemu fulani. Kwa hiyo tuchukue hii kama fursa kubwa adhimu, lakini kama nilivyosisitiza kusema, hii fursa itaenda tu kwenye masoko na maeneo ambayo tumetenga kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, na tunahamasisha wale walioko barabarani waende sasa kwenye haya maeneo yaliyotengwa. Tutaendelea kupeleka fursa nyingi tu kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Baada ya kusema hayo, bwana nimkaribishe tu mwenyekiti wa wenyeviti atoe maneno ya shukrani, halafu tuendelee na shughuli zingine. Najua Dar es Salaam mambo ni mengi na muda ni hautoshi.
Muda mchache.
Basi kwa kifupi tu mwenyekiti wangu Oswin Mkinga useme neno basi ili tuweze kumaliza.
Asante Mheshimiwa DC. Nadhani shukrani ni neno fupi. Na mimi niungane pamoja nawe kuwashukuru kwanza ndugu zetu wanahabari kwa kuja, lakini niwashukuru sana DSTV. Kwa kweli DSTV mmeifanya jamii ya Wanatemeke inapata burudani, inapata elimu, watoto wetu wadogo wadogo wanapata elimu kwa vipindi vyenu.
Na sasa watakwenda kujifunza, maana mambo haya ya biashara na fursa, hata watoto wadogo nao inabidi wajifunze katika kuangalia hivyo vipindi, watajifunza aha, kumbe tunakwenda hivi. Lakini pia Wasafi Media. Wasafi kwa kweli, tunapohitaji Wasafi kwa sasa tunataja media kubwa, media kubwa kweli kweli, na sisi sote tunafurahia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Temeke, asanteni sana. Lakini niseme tu Mheshimiwa DC kwamba wananchi niongee kupitia media na wenye viti wenzangu, wenye viti wangu wote wa wilaya ya Temeke wote 142, tuwahamasishe wananchi wetu, tuwahamasishe wananchi wetu wote, tuwaelekeze kule ambako maeneo yametengwa, tuwaambie waende na biashara zao, wale wenye biashara za jumla na kila aina ya shughuli wanayofanya, hata ambao hawana bidhaa zinazoshikika, wanaruka sarakasi, wanaimba, wanachana, freestyle, waende kule ili wakaonekane, wakaibuliwe, waende pale ambapo Mwenyezi Mungu anawapeleka zaidi. Lakini kwa kumalizia, mimi nashukuru sana Temeke mpya tunaiona, Mheshimiwa DC kwa uongozi wako na usimamizi wako, mkurugenzi wetu wa Temeke Dasi na viongozi wengine wote, na sisi wenye viti tunafanya kazi kama timu moja. Ndio maana mnaona Temeke haya yote yanakwenda kwa sababu ni timu moja. Mheshimiwa DC, baada ya kusema haya niseme tu asante sana kwa nafasi hiyo, nashukuru sana.
Asante. Huyo ndo Oswin, mwenyekiti wa wenyeviti wote wa mitaa 142 ndani ya manispaa yetu ya Temeke. Kijana makini. Na yeye bado kijana.
Ni kijana sana mheshimiwa.
Kijana. Basi niwashukuru ndugu waandishi wa habari, tutakutana tarehe 19 na tutaendelea kuwapa updates zote, lakini kikubwa naomba leo tukipost tuweke hashtag Temeke Gulio, tuweke hashtag Temeke tukutane sokoni, tuweke hashtag DSTV Go, zigo kama lote. Na wanahabari waliokuja leo ndo tutakwenda nao kwenye hii kampeni. Wanahabari mliokuja leo ndo tutawapa kipaumbele kwenye kampeni yote, tutakuwa na nyinyi throughout. Kwa hiyo tunaomba tuanze vizuri, mtupe kishindo kikuu kwenye mitandao, kwenye YouTube, chafua chafua huko, dadangu Imelda. Chafua chafua huko, Temeke ibaki kuwa juu, lakini ujumbe uweze kufikia watu wengi zaidi na tupate watu wengi kushiriki na kujua ile nia yetu njema ambayo tunao kwa wafanyabiashara wetu ambao wako ndani ya wilaya na manispaa yetu ya Temeke. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana, Mungu awabariki.